Also netted a number of drugs, and they are huge success stories.
Hatupingi hatua ya serikali kukabiliana na pombe haramu, ila tunasihi kuhusishwa katika utekelezaji wa masharti hayo. Ndio kauli ya wamiliki wa baa na vilabu hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, serikali inashikilia kuwa itakaza kamba kwenye vita hivyo dhidi ya pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Mwanahabari Catherine Oise na taarifa hii.
Hata baada ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kutangaza hatua za kukabiliana na dawa za kulevya na uraibu wa pombe haramu, muungano wa wafanyabiashara wa kuuza vileo sasa unadai kuwa hatua hiyo inawakandamiza namna utekelezaji huo unavyoendeshwa.
Let us protect jobs of the young people. Let us protect jobs of the suppliers. And one thing I have to say, when you people say you are closing a bar, you need to stop looking as a bar as four walls. A bar has got an ecosystem. Kuna watu ambaye wana supply mboga, ama tunaita mama mboga. Kuna watu wana supply kuku za kienyeji. Tuna watu wana supply nyama. Kufunga bar moja, more than 100 people have become jobless. So we are asking the government, right now what we need to do is create jobs. We know the economy is bad. We are ready to work with them. We are ready to help them create more jobs.
Wameelezea kuwa wamefuata kanuni zote walioagiziwa na serikali kabla ya kupata leseni ya umiliki na uuzaji pombe.
Telling us to renew again, it's going at cost juu saa hii inabidi utoe pesa pengine kwa mfuko na hiyo pesa maybe hauna.
They must consider us in their decision making. We are the people on the ground, na sisi ndio wanafaa kutuuliza what is good and what is bad.
Hata hivyo, serikali bado imeshikilia kauli yake ya kukaza kamba kwenye vita hivi. Wakati huo huo, bado kunashuhudiwa pingamizi za namna shughuli hii inavyoendeshwa baada ya mbunge wa Matayos kaunti ya Busia Geoffrey Odanga kunyoshea kidole cha lawama maafisa wanaotekeleza sheria hizo kuwa wanatumia fursa hiyo kuwahangaisha wenye vilabu na baa wanaozingatia sheria.
Wanatembea kila mahali, kila mahali, hata katika zile baa ambazo zimekuwa licensed, wakishika wananchi ambao wako pale kujiburudisha. Hili jambo nataka likome mara moja, kwa sababu zile ni licensed bar na wanauza vinywaji ambavyo vimeruhusiwa. Sioni ni kwa nini polisi kazi yao ni kufanya hiyo kazi.
Catherine Oise, KTN News.
Katika pumzi hiyo, mtazamaji, ni kwamba takriban waraibu mia